Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Diamond. Diamond bana, kwa mara ya kwanza imeonekana kulizungumzia penzi la HARMONIZE na KAJALA kwa mara ya kwanza toka vurugu mechi hiyo ianze, toka kuombana msamaha huko kuanze. Diamond bana kupitia Insta story yake bana ameposti ujumbe ambao unasema ya kwamba, hebu tuende tukanukuu ujumbe huo alafu tuje tudadavue. Hakuna usaliti wa bahati mbaya. Hakuna usaliti wa bahati mbaya. Mipango ilipangwa, kusamehe ni juu yako. Hakuna usaliti wa bahati mbaya. Mipango ilipangwa, kusamehe ni juu yako. KAJALA, hakuna usaliti. Unaona, amemwambia bana, hakuna usaliti wa bahati mbaya. Mipango ilipangwa, kusamehe ni juu yako. Mpenzi msikilizaji, ni kweli hakuna usaliti wa bahati mbaya? Je, kusamehe ni juu yako? DIAMOND bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare bana ujumbe huo, na watu walishusha kwa komenti zao bana, wakashare mawazo na sisi moja baada ya mwingine. Hebu twende tukapitie moja baada ya mwingine amesema nini kuhusu ujumbe wa Diamond kusema bana hakuna usaliti wa bahati mbaya, ila mipango ilipangwa. Tena akaambiwa kusamehe ni juu yako. Hapo kuna vitu vitatu: hakuna usaliti wa bahati mbaya, mipango ilipangwa, kusamehe ni juu yako. KAJALA, sasa kazi ni kwako. Je, unamsamehe HARMONIZE au unapiga chini? Maana umeshaambiwa hakuna usaliti wa bahati mbaya bana. Lakini wadau walikuja wakasemaje? Kuna jitu litashtuka na kuandika bonge la walaka. Kuna jitu litashtuka na kuandika bonge la walaka. Lakini huyu hapa alituma message yake akasema hii dongo hilo. Dongo hilo bana. Lakini hii hapa Kilandage kaiona hii. Kilandage kaiona hii hakawii kujishtukia. Kilandage kaiona hii hakawii kujishtukia. Lakini ujumbe kwenda kwa Hanstone bana. Lakini huyu hapa kweli kabisa. Kweli kabisa. Huyu hapa alituma ujumbe wake na kusema kweli kabisa. Hadi anaenda chooni anaonyesha nanili yake. Anaipeleka kulia kushoto, anasema kabisa washa taa, washa taa. Hiyo ni kusudi. Kweli kabisa. Hadi mtu inafika wakati unaenda chooni unasema kweli usaliti huo kweli. Sijui tuende kwa Diamond, sijui tukubaliane na HARMONIZE ni bahati mbaya. Kweli kabisa. Unaenda chooni unafikia unaanza kuonyesha nanili washa taa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Makonde ataitisha press conference akalie machozi jamani. Oh, Makonde ataitisha press akalie machozi. Oh, nataka kuelewa mhusika ni KAJALA au HARMONIZE ama yeye na HARMONIZE. Anataka kuelewa mhusika hapo ni KAJALA na HARMONIZE au Diamond na HARMONIZE. Mhusika ni nani? Hajaelewa bana. Hakuna usaliti wa nanili bana. Ukorofi huo Baba T, huo ukorofi Baba T jamani. Piga chini. Achana na hayo mambo, wache wawili. Mondi, wewe sio wa kusema maneno hayo yenye kigugumizi na wakakasi juu. Kweli tunajua mtu mzima dawa, lakini hebu waache wawili wapambane. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kama mipango basi walipanga wote, tutajuaje? Kama mipango wote walipanga tutajuaje? Sisi wapenzi watazamaji tu. Kama mipango walipanga wao, sisi tutajuaje? Sisi ni wapenzi watazamaji tu. Lakini huyu hapa alituma ujumbe wake anakusema kwamba kazi kwake kusamee au la. Kazi ni kwake kusamee au la. Shida sio KAJALA, shida mganga wa KAJALA hataki kuonekana tapeli kwa KAJALA. Shida sio KAJALA, ila shida ni mganga wa KAJALA ambaye hataki kuonekana tapeli kwa KAJALA bana. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ameanza kupiga vijembe. Umeanza kupiga vijembe mister, kweli? Kwa hiyo we Mrs. Laizer ulimpanga mipango sio? Kwa hiyo we Mrs. Laizer Ulipanga mipango sio? Huu ujumbe si wa wadada COVID, mbona umeupora? Njoo. Njoo ufurahie. Hakika Diamond ni mtu wa kale, mtu aliyekuzidi umri kakuzidi tu. Mtu aliyekuzidi umri kakuzidi tu, usishindane na mtu aliyekuzidi umri, eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Diamond unataka umuulize bwana mdogo kununua renji zote, kufanya shopping kibao, lakini na wewe unakuja kukandamiza juu. Da! Umemaliza. Hata KAJALA angelikuwa basi ameanza kurudirudi, basi umemrudisha nyuma hatua 3 nyuma. Da! Kama alikuwa amesogea hatua 5, kwa hiyo tena karudishwa na Diamond hatua 3 nyuma, kwa hiyo kabakiza hatua 2 tena aanze kuzitafuta 3, sio leo. Lakini huyu hapa alisema Mr. Foa umeamua kufunguka ya rohoni. Kumbe ilikuwa inakuuma chini chini. Mbona wewe HARMONIZE hajawahi kuongelea mahusiano yako? Kwa nini? Kwa nini? Ya nini? Ya nini uongelee mahusiano yake? Achana naye bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kuna baadhi ya wanaume hufanya usaliti kwa makusudi. Kuna baadhi ya wanaume hufanya usaliti kwa makusudi kwa sababu tu ya wazifa wake, kwa sababu anajua huyu mwanamke mimi nimeshamaliza, huyu mwanamke mimi ananipenda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hata nikifanya nini ni lazima nitamwomba msamaha, nitanyenyekea, nitafanya drama ya kila aina, atarudi. Lakini kuna baadhi ya wanaume tena hufanya usaliti kwa bahati mbaya kabisa, kwa sababu ya vishawishi vya hapa na pale. Mwanamke kaja na hiki, kashawishiwa hiki, mwisho wa siku anajikuta anafanya usaliti. Sasa hapo umetuacha mdomo wazi. Hapo umetuacha mdomo wazi. Je, HARMONIZE, ngoja nikuulize. Je, HARMONIZE? Nani huyu? Anaitwa Lucas Jeyala. Lucas Jeyala bana. Je, HARMONIZE huo usaliti alioufanya ni wa makusudi au sio wa makusudi? Maana umesema kuna usaliti aina mbili. Kuna baadhi ya wanaume wanafanya usaliti kwa makusudi, wengine hawafanyi usaliti kwa makusudi. Je, wa HARMONIZE huo ni wa makusudi au sio wa makusudi? Hebu mpenzi msikilizaji, hebu weka komenti yako hapo chini. Je, usaliti wa HARMONIZE ni wa makusudi au sio wa makusudi, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini kama hujasubscribe na kuomba subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi. Asante.